Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumrejesha winga mshambuliaji wa kimataifa ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Al Ahly na timu ya taifa ya Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mambo makubwa msimu wa mwaka 2020 2021 akiwa na kikosi cha Simba Sports Club kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na mara baada ya Miquissone kufanya vizuri ikampelekea kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Lakini mara baada ya mchezaji huyu kuuzwa, tunaona kwa upande mwingine imekuwa ni ngumu na changamoto sana kwake Luis Jose Miquissone kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, na ndipo uongozi wa Al Ahly ukaweza kukaa mezani na kuona kwamba msimu huu katika dirisha kubwa basi moja ya agenda ambazo zinaweza kupitishwa ni kuhusiana na kumuuza Miquissone ama kumtoa kwa mkopo. Na mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kusikia taarifa hivyo kupitia mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, wakaweza kufanya mawasiliano na viongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly ili kuweza kupata uwezekano wa kumrejesha Miquissone katika kikosi cha Simba, na ndipo dili hilo lilipofanikiwa, ambapo kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone kwa sasa ambapo yuko nchini kwao Msumbiji akiuguza majeraha yake, moja kwa moja atarejea nchini Tanzania kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba wanaamini mara baada ya kumkosa Victorien Adebayor ambaye amesajiliwa na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, basi nguvu zao wanaamini mchezaji Miquissone ndiye atakaye kwenda kuwa mchezaji ambaye kwa sababu atakwenda kuwa mrithi wa Adebayor pamoja na Bernard Morrison ambaye wametemana naye. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji Luis Miquissone, na kwa upande Miquissone mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba ana furaha kurejea tena katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, akiamini klabu hii itakwenda kufanya mambo makubwa kwa sasa. Ukiangalia msimu huu Simba wameweza kudhamiria kwamba wameukosa, lakini msimu unaokuja basi hawatokubali kufanya makosa kama walivyofanya msimu huu. Kwa hiyo Simba wameamua kumrejesha Miquissone. Faida moja hapo ni kwamba mchezaji huyu anaijua klabu ya soka ya Simba, anawajua wachezaji wa Simba, anaijua mifumo ya Simba. Kwa hiyo haitokuwa ngumu kwa Miquissone kuweza kuzoeana na wachezaji wengine. Kwa hiyo atakwenda tu kuclick na kwenda kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Bwana, hiyo ndiyo habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika vyombo vya habari kuhusiana na mchezaji Miquissone kurejeshwa katika ardhi ya Tanzania kuja kujiunga na miamba ya Simba Sports Club. Hapo kwa upande mwingine kocha Pitso Mosimane naye pia ameweza kulibariki hilo na kusema kwamba Miquissone pale katika klabu ya Al Ahly hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wameamua kumleta Simba ambapo wanaamini atakwenda kupata nafasi ya kucheza uwanjani na atapata muda mwingi wa kucheza uwanjani. Na Miquissone mwenyewe pia anaamini Simba ni klabu kubwa, klabu ambayo imemtambulisha kunako michuano ya kimataifa. Ukiangalia Miquissone alianza kuimbwa, hii ni mara baada ya kucheza katika klabu ya soka ya Simba na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Miquissone naye pia ameweza kulibariki hilo na kusema kwamba ana furaha sana kurejea nyumbani, yani kurejea katika kikosi cha Simba. Hakika aliumisi uwepo wa wachezaji wenzake. Kwa hiyo stori kubwa ni kuhusiana na Miquissone kurejeshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kushindwa kumsajili Victorien Adebayor, ambapo taarifa zinadai kwamba tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia RS Berkane ya nchini Morocco. E bwana, nenda eneo la comment kama ni mdau wa soka kuhusiana na Miquissone kurejea katika kikosi cha Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment hapo mdau. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.